Wakati huo huo, waziri wa maji Simon Chelugui amekiri kwamba miradi mingi ya kujenga mabwawa imekwama licha ya serikali kuwekeza mabilioni ya pesa. Inakisiwa kwamba Kenya imepoteza zaidi ya shilingi bilioni 165 katika visa vya ufisadi vinavyohusisha mabwawa pekee. Je, wafisadi wanalenga miradi mikubwa ya serikali? Huyu hapa Enoch Sikolia.
Kijana huyu mwenye umri wa miaka 13 anatupa ndoana yake ndani ya bwawa hili la Kiserian. Kiu ya kupata samaki imembana kweli. Anajaribu kwa muda bila mafanikio. Hali yake ikichora taswira ya kiu ya wakazi waliokuwa na matumaini kwamba ujenzi wa bwawa hili miaka 6 iliyopita ungeikata. Wengi wangali wanategemea visima kama njia ya kupata maji.
Ile mchanga imeingia hapa ni mingi sana, mingi. Sasa inakuwa kama kiwanja ya kupigia mpira. Naona mpaka sasa nyinyi mkuje na pesa ingine hata zaidi ya hiyo, na marori na trakta, mtoe nini mchanga hiyo.
Hali ya bwawa la Kiserian ni ya kutamausha, hasa ikizingatiwa kwamba shilingi bilioni 1 zilizama hapa.
How was the 1 billion Kenya shillings, over 1 billion Kenya shillings, used on Kiserian Dam on that poorly done work? CS, do we have the value of money?
That project is an eyesore to all of us. It's a disappointing project. What we have seen on record is it was poorly procured, poorly sited. It's in the middle of a settlement area. It's now a collection of sludge and sewage, and it is silted up 2 years or 3 years after completion.
Kwa mujibu wa wakazi wa Kiserian, hali ya bwawa hili inatoa taswira ya pesa zilizozama. Waziri amesema ni somo eti zaidi ya kilomita 530 kutoka jiji la Nairobi kipo kijiji cha Badasa katika kaunti ya Marsabit. Ni eneo kame na maji kupatikana ni kibarua, lakini hapa ndipo mpango wa serikali kujenga bwawa la Badasa kwa shilingi bilioni 5 ulikwama, saruji na vyuma vikiendelea kupata kutu na kuzama kwenye kichaka kinachozidi kunawiri. Hali ni kama hiyo katika eneo la Umaa, kaunti ya Kitui. Hapa kulitarajiwa kujengwa bwawa la Umaa, lakini shughuli za ujenzi zilisitishwa mwaka wa 2011.
It is simply indicative of what many have said before, that these huge infrastructure projects are actually engaged in with the purpose of being able to feed the corruption networks.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.